Hatimaye siku ambayo ilingojwa muda mrefu imefika. Hii ni baada ya wale ambao waliingia majimboni kuchukua fomu kujaza na kurejesha kwenye ofisi za wilaya Chama cha Mapinduzi, wakitia nia ya kuomba ridhaa ya chama hicho ili waende kuwa wagombea wa nafasi za ubunge pamoja na uwakilishi. Lakini baada ya ngoja ngoja muda mrefu, hatimaye mambo yamekuwa hadharani hii leo baada ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla saa 7 na dakika 30 kama na 5 hivi kujitokeza mbele ya wanahabari na kutoa orodha kamili. Licha ya kutolewa orodha hiyo, lakini baadaye pia kuna watu watatu walisahaulika kwenye mchakato ule wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo wakalazimika pia kutoa maelezo kwamba kuna watu watatu ambao nao wameingizwa kwenye kinyang'anyiro baada ya kusahaulika. Nasema ilikuwa ni presha juu, presha chini, lakini sasa ni kicheko ama kilio kwa wale ambao wamepita wanafurahi, ambao wamekwama wanalia, na wengine kuanza kupata tafakuri mpya nini kitakachofanyika baadaye. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi hii leo, tukitupia macho kukamilika kwa mchujo wa kwanza wa nafasi za kuwania ubunge ama wale watia nia, na sasa watakwenda mbele ya wajumbe kuomba ridhaa ya kupitishwa, na baada ya hapo kamati kuu itaketi tena kuamua nani abebe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Studio kuweza kuiangalia hapa tumemwalika Dr. Richard Mbunda, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dr.
Asante, asante sana Nurdin.
Kando yake tunaye Said Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu Msonga.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwema. Kwanza imekuwa ni siku ya namna gani kwako Msonga, tuanzie hapo.
Ni siku ambayo kwa Watanzania walio wengi ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ina joto la kipekee, kwa sababu kama ulivyosema masaa takriban 18 watu walikuwa katika kusubiri, na unaweza ukaona kwamba namna ambavyo jambo lenyewe lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa, kwa sababu kila wakati ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukisikiliza katika vyombo mbalimbali vya habari, mjadala ilikuwa ni hivyo: wakati gani majina yatatoka na ni kina nani watakaokuwa walau wamepita katika kizingiti hiki ili kwenda katika kizingiti cha pili ambacho ni kikubwa zaidi cha wajumbe kwa ajili ya kuweza kuomba hizo ridhaa za kupendekezwa ili kuweza kuwania nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi. Ama kwa hakika imedhihirisha kwanza pia misuli ambayo Chama cha Mapinduzi iko nayo kuweza angalau kufanya hata wale walio nje ya Chama cha Mapinduzi nao walikuwa ni sehemu ya waliokuwa na hamu kubwa ya kutaka kujua kuna nini Chama cha Mapinduzi kitakwenda kuwaletea hasa katika hatua hizi za awali za kutoa mapendekezo ya wale ambao watapaswa kushiriki katika uchaguzi huu, kwa sababu wanafahamu kwamba hawa ndio watakaokuwa washindani wetu kisiasa. Kwa hiyo kwa msingi huo walikuwa nao pia wakifuatilia. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba karibu kila Mtanzania kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa wanaopenda kufuatilia siasa, alikuwa akimakinika na kile ambacho CPA Amos Makalla angekwenda kukitaja kama alivyofanya saa 7 mchana wa leo.
Dr. Mbunda, ililazimika Chama cha Mapinduzi kufanya marekebisho madogo ya katiba siku ya Jumamosi wakitumia njia ya mtandao, na sasa wanakuwa na katiba mwaka 1970 na Sabato leo la mwezi Julai.
Naam, naam. Naam.
Na tumeona hiyo leo kuna baadhi ya majimbo wamerudishwa hadi watu 10, kuna wengine 5, na majimbo lakini wamebakia watu wawili tu ambao waliingia kwa kinyang'anyiro, na majimbo 4 wamepenya mtu mmoja mmoja ambao ndio walijitokeza na kuomba hilo.
Naam, naam. Naam.
Hii inaakisi nini ukiangalia na orodha yenyewe ambayo imetoka leo?
Naam, mimi nilivyoona yale mabadiliko ya katiba yalivyofanyika Jumamosi yaliniondolea wasiwasi kwamba kusingekuwa na mashtukizo. Nilikuwa najua kabisa kwamba labda pengine kwa sababu chama kina mpango wa kuendelea kubaki kama chama kimoja, kupunguza manunguniko na kadhalika, wamepanua goli ili kuhakikisha kwamba at least wale walioomba, wale ambao wenyewe wanasema ni MP material, Yani wale ambao wana vigezo kabisa vya kuwa wabunge wangekuwepo katika orodha ambayo ilikuwa imeongezeka.
Wabunge.
Kwa hiyo nilikuwa nategemea hiyo kuanzia 5, 7 hata 10. Nimeona jimbo la Kongwa kwa Job Ndugai akapewa washindani kama 9 hivi.
Kongwa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani moto utawaka pale. Sasa lakini sasa kwa tuseme yani kitu ambacho kimenishtua ni jinsi ambavyo nilivyoangalia kwamba kuna mgombea mmoja ameteuliwa mpaka 10, lakini kuna baadhi ya majina ambayo tulikuwa tunatarajia vile vile kwamba angekuwepo hayapo kwenye orodha. Kwa hiyo huo nadhani ndo ni mshtuo ambao labda kila mfanya tathmini kama mimi amekuwa nao kwamba imekuweje hapa. Lakini naamini ni kwamba kwa sababu hiki chama, huu uteuzi unapitia mchakato na mchakato ni wa vikao. Kuna kikao cha kamati ya siasa ya wilaya, kikao cha kamati ya siasa ya mkoa, ndo ambao wanaleta mapendekezo. Na naamini hata ukiangalia ile mtiririko wa majina, nadhani kwamba hasa yale majina ya mwanzo yale matatu, naamini kabisa ni majina ambayo ni mtiririko ambao ulitoka wilayani, mkoani. Na labda pengine huku juu wameongezea kadiri ambavyo walivyokuwa inafaa. Na hisia zinazonituma kutokana na jinsi ambavyo wanaheshimu hivyo vikao, inawezekana hicho ndo kilichofanyika.
Kuondolewa kwa majina tajika kama ambavyo mwenyewe umesema kuna watu ambao walitazamiwa wawemo, lakini orodha leo imekuja na kuacha watu kwenye mshtuko.
Naam. Naam.
Tafsiri yake nini katika chama kikongwe na shupavu kama Chama cha Mapinduzi CCM na watu wengine ambao wameondoka wameshakuwa kwenye nafasi za uwaziri?
Naam, jambo la kwanza ambalo nimeliona ni kwamba wale ambao walikuwepo kwenye hizi nafasi hasa za uwaziri, kwanza tuseme labda pengine chama kimewaheshimu sana mawaziri na manaibu waziri wote ambao walikuwa wameomba, nadhani majina yao yamerudi, sawa eh? Ingawaje Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anashukuru, lakini nadhani watu wote tulidhani tu yeye ndo ni waziri pekee ambaye amebaki kwenye Wizara ya Fedha kwa kipindi kwa miaka yote ya awamu ya sita. Kwa hiyo naamini kabisa alikuwa lazima arudi kwenye hiyo nafasi. Lakini kuna wale ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine walienguliwa kwenye nafasi zao za uwaziri, unaibu waziri, ndo ambao wengine tunaona wameondolewa kabisa kwenye uteuzi huu. Sasa kama nilivyosema, yawezekana kabisa kwamba huko kuenguliwa kumeanza tangu vikao vya chini kwa sababu kama kamati ya siasa ya wilaya imekuandikia ripoti mbovu, kamati ya siasa mkoa imekuandikia ripoti mbovu, nadhani inakuwa ngumu sana huku juu wakufanyie vinginevyo. Naamini ingawaje sikusikia na nilikuwa nategemea labda pengine CPA Amos Makalla atoe ufafanuzi.
Alisema pale kwamba swala sio kujadili majina, yaani wajaje kujadili majina hii leo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nyie angalieni haya hiki ambacho kimeletwa na kazi iliyofanyika na kamati kuu.
Sawa sawa. Sasa lakini nilikuwa natamani labda pengine angetupa hata ka hint kidogo, sawa kwamba bwana, haya mambo yaliyofanyika mengine lawama labda zianzie chini, kwa sababu jimboni ndo ambako wanamjua mtiania, sawa eh? Jimboni ndo wanakojua. Kwa hiyo kama kuelezea ripoti mbovu, ni maana hata huko juu ni rahisi wao kuiadopt ile ripoti mbovu kama ilivyokuja. Kwa hiyo nadhani labda pengine asilimia kubwa hayo majina makubwa ambayo hatujayaona yakipata uteuzi, labda sababu hiyo inaweza ikawa ni hiyo. Ndio.
Msonga, tumeona kuna wabunge wanne wakiongozwa na naibu waziri mkuu Doto Mashaka Biteko kwenye majimbo yao hawajapata wapinzani wowote wale, na hivyo watakwenda kwenye kura za maoni kujinadi wenyewe peke yao, na baada hapo iwapo chama kitawapa ridhaa, manake watapata wapinzani kutoka vyama vingine ambavyo watasimamisha kwenda nao kwenye debe kunako uchaguzi wa Oktoba 29. Tafsiri yake ni nini kwa watu wanne kutopata upinzani wa aina yoyote na wanakwenda tu ni kama kupigia stori sana, kwa sababu huwezi ukasema utakosa kura za kiwango ambacho kinahitajika mbele ya wajumbe ambao wenyewe ndo walianza kumchakato na wengine wakakataa kabisa hata kuchukua fomu sasa kwamba acha tuwapishe hawa.
Inawezekana wakawa na bahati ya kipekee kwa sababu katika zama tulizonazo na aina ya siasa ambayo inafanyika katika nchi na nyakati zenyewe tulizonazo, ni tukio la nadra sana kujitokeza kwamba hata katika mchuano wa ndani ya chama watu wanakosa washindani. Kwa hivyo wao inaweza ikawa ni bahati ya mtende kwa wao watu wanne kuweza kukosa washindani ambao wangeweza kusimama nao katika kura za maoni na kuweza kupitishwa, lakini bado haijawaondoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu kulingana na taratibu za Chama cha Mapinduzi italazimika tena wakajieleze, japo ni wagombea pekee mbele ya wajumbe, na wajumbe watakuwa na nafasi ya kuwapigia kura. Kwa hiyo ile nguvu na kujenga ushawishi na kujaribu kuwaeleza kinaga ubaga wajumbe kwamba ni nini hasa watakwenda kuwafanyia na kipi kiwe ni matarajio kwao, basi watahitajika wawaeleze hivyo kwa umakini mkubwa sana, ili isije ikatokea bahati mbaya wakaja kupata kura ambazo zisiweze kutosha, kwa maana kwamba itawaingiza katika pengine mtego mmoja ambao utakuwa sio mzuri sana, kwa maana ya kwamba wajumbe watakuwa wamewakataa kwa kuwapigia kura nyingi zisizo za ndio. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kwa kweli haitakuwa picha nzuri kwa wao. Kwa hiyo wasilichukulie jambo hili kwa urahisi kwamba kwa sababu wamepata bahati ya kuwa wagombea pekee katika maeneo yao, basi wakalaza damu. Kwa hiyo wanapaswa bado kuhakikisha kwamba wanajipanga kikamilifu kuweza kwenda kujieleza mbele ya wajumbe, na wajumbe watafanya maamuzi yale ambayo wanaamini yatakuwa ni sahihi kwa wakati sahihi, kuona kwamba wawachague kwa idadi gani ya kura, ili hata majina yao yatakaporejeshwa na idadi zao za kura kwenye vikao vya maamuzi vya kamati kuu, basi waweze kujua kwamba hawa watu walikuwa ni wagombea pekee, lakini pia inaonekana dhahiri kwamba idadi ya kura pia itatoa picha ni kwa namna gani ambavyo wanakubalika ndani ya chama chenyewe cha Mapinduzi kabla ya kwenda kushindanishwa na wagombea kutoka vyama vingine vya kisiasa. Kwa hiyo si jambo dogo na wala wasilichukulie wepesi kiasi hicho, ingawa ni bahati kwa upande wao ukilinganisha na wenzao ambao wanawashindani. Kama mmetaja jimbo la Kongwa lina wagombea 10, lakini ukiongelea hata majimbo mengi hapa Dar es Salaam wamerejeshwa watiania wengi, ukiangalia wengine ni zaidi ya 5 mpaka 7.
5 mpaka 7.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa pia ni miongoni mwa maeneo ambayo kutakuwa kuna mtifuano mkubwa sana wa wajumbe, na katika maeneo kama hayo manake yatawapasa wale watiania waweze kujieleza kikamilifu na kwa ufasaha mkubwa sana ili kuweza kujenga ushawishi kwa wale wajumbe. Na kama tunavyofahamu, wajumbe sio watu wepesi wepesi, ni watu ambao wana rekodi zao za kipekee, hasa katika michakato hii ya kura za awali ndani ya vyama. Tumekuwa tukiyashuhudia hayo katika chaguzi zilizopita. Kwa hiyo tunatarajia hata mwaka huu kwa namna ilivyo, lile joto la wajumbe na maamuzi yao pia litakwenda kuibuka kwa mara nyingine kabla ya vikao vya mwisho vya kamati kuu vitakapokaa na kuweza kuidhinisha sasa yale majina ya mwisho kabisa ambayo watakabidhiwa bendera ya kwenda kutetea chama chao katika uchaguzi.
Msonga, tumeona baadhi ya watu ambao wamekuwa na umaarufu kwenye sekta nyingine, kwenye mpira, kwenye tasnia ya uandishi wa habari na maeneo tofauti tofauti. Kuna ambao wanahabari wengine wamepenya, wengine wameshindwa kupenya. Kwenye mpira huku tunao watu ambao na wenyewe wamekutana na rungu pia la kamati kuu, wameishia hapo. Hii inaweza ikawa inatupa picha gani kwa watu ambao wanataka kuingia kwenye siasa wakitoka kwenye makundi mengine ambayo walikuwa wa practice sana siasa?
Kwa kweli ninachokiona kwanza, lazima waelewe kitu kimoja kwamba swala zima la michakato hii ya kisiasa ni swala ambalo linategemea taratibu zilizopo katika vyama husika, na hili tunaliozungumza kwa sasa linakihusu Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kwanza kina mtaji mkubwa sana wa wanachama, kwa maana ya kwamba watu ambao wanaweza kuwa na sifa za kuwania nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wengi sana, na sio wa kutafuta kama ambavyo baadhi ya vyama vidogo vidogo vya kisiasa ambavyo huwa vina struggle, vinahangaika kutafuta watu wa kuweza kuviwakilisha katika chaguzi, hata kama vina nia, lakini bado kuwapata watu ambao wana uthubutu wa kuweza kuchukua nafasi hizo na kuweza kuwania inakuwaga wakati mwingine ni changamoto. Lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hawako kwenye nafasi ya kumtafuta mtu, ila wao ndo wana nafasi ya kutafutwa kama taasisi ili kuweza kuhakikisha. Kwa msingi huo unaweza ukaona idadi ya wagombea ama ya watu ambao walichukua fomu ilikuwa ni kubwa sana, ilipindukia nadhani 4,000 na ushei.
Kwa hivyo na ukiangalia idadi ya majimbo kiuhalisia ni machache sana, tako 272.
272.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwa kuna ufinyu wa nafasi. Kwa vyovyote vile ilivyo ni kwamba kuna kundi kubwa ambalo kwa vyovyote vile ilivyo ilikuwa ni lazima libaki katika machujio haya ambayo kuanzia katika ngazi ya maoni ya awali kutoka katika kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za mkoa, lakini pia hata katika upande wa kamati kuu katika hatua hii, na baadaye hata kitakapokwenda kwenye machujio mengine ya kura, alafu na baadaye kwenye kuidhinishwa. Kwa hiyo watu ile idadi itaendelea kupungua kupungua mpaka watabakia hao 272 ambao wanatakiwa waingie hasa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Sasa hii kiujumla wake inatupa picha kwamba si mchakato mwepesi, kwamba kila aliye maarufu anaweza akafanikiwa kwa sababu ya umaarufu wake. Ni jambo ambalo linahitaji kujipanga, na katika kujipanga hasa kwa wale ambao wanakuwa nje ya mazingira ya kisiasa, wanabaki na haki yao ya kimsingi ya kikatiba na kisheria kwamba wanaweza wakaingia kwenye vinyang'anyiro hivyo, lakini wajue kwamba sio jambo jepesi, kwamba ni lazima walau wahakikishe kwamba hata kama hawako katika siasa, katika shughuli zao za kila siku, lakini walau wawe wana ukaribu fulani na mazingira yenyewe ya michakato hii ya kisiasa ili kuweza kuwapa unafuu katika nyakati muhimu kama hizi. Kwa sababu unapokuwa na shughuli nyingine tofauti, alafu inapokuja michakato kama hii, watu huwa wanaangalia, je, huyu ni mwenzetu? Kwa katika mazingira kama hayo unaweza ukajikuta ukahukumiwa, kwa maana kwamba kila mtu wakiangaliana kulia na kushoto hakuna anayeweza kukutaja kwa lolote. Kwa hiyo unajikuta umebaki hata kama pengine ulikuwa una sifa ambazo zinakuwezesha kabisa kuweza kuiwania nafasi husika. Kwa hiyo ni swala la watu kujipanga kwamba wajue michakato hii ya kisiasa si michakato miepesi, lakini ni michakato ambayo inawaniwa na makumi kwa maelfu ya watu. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye anakuwa na dhamira ya kutaka kushika nafasi za uongozi, na hasa katika vyama vikubwa na vikongwe kama kilivyo Chama cha Mapinduzi, ni lazima pia ahakikishe kwamba anakuwa na maandalizi ya kutosha ya muda mrefu ili kuweza kufanikiwa kupenya. Kwa hiyo ndio maana leo hii imekuwa ni sehemu pia ya mjadala, baadhi ya wanahabari maarufu ambao wameweza kufanikiwa kupenya na wengine ambao wamekwama, lakini pia watu ambao wamekuwa katika tasnia za michezo kwenye vilabu mbalimbali vya michezo hapa nchini mashuhuri kabisa na maarufu na venye ufanisi, wako waliofanikiwa kupenya na wako ambao hawajafanikiwa kupenya. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya mjadala. Kwa mwisho wa siku tunasema kwamba ni lazima maandalizi yawepo katika kuliendea jambo hili, kwa sababu si jambo jepesi kama ambavyo wengi wamekuwa wakidhani.
Dr. Mbunda, kuna ambao tayari naona wameinguliwa kwenye kinyang'anyiro.
Naam.
Kwa hali ya kisiasa ilivyo hapa nchini, huenda wakalazimika kutafuta fursa nyingine nje ya CCM.
Nadhani mazingira ya mwaka huu yatakuwa magumu kidogo kwao, kwa sababu chama kinachofuata hapa sasa baada ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ni ACT Wazalendo, Chauma, labda na CUF. Sasa mi nadhani kama kungekuwa na ushiriki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, labda pengine watu wangeona kwamba nijaribu kuvuka huku na kama hamasa ingekuwepo, sawa, tuchukulie kama ile hamasa ya 2015, mtu angekuwa na uhakika wa kushinda, kwa sababu hata historia inaonyesha kwamba baadhi ya wabunge wengi kwa mfano wa vyama vya upinzani hasa Chadema ni wale ambao walikuwa wamekatwa huku Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu walikuwa wanaona wanakubalika wakaenda upinzani Chadema sana sana na wakachukua majimbo. Nadhani hata Dr. Slaa kule Karatu kule ilikuwa mazingira kama hayo hayo, na unaweza ukataja wengine wengi tu. Lakini katika mazingira ya mwaka huu nadhani unaweza ukajichimbia shimo kwamba ukaondoka kwenye chama ukaenda upinzani, alafu ukashindwa kupata hamasa ile ya kuchukua jimbo. Sawa, kwa sababu ukichukua jimbo, ukifanikiwa ukashinda ukachukua jimbo, hata CCM mwenyewe wanakuheshimu na ni rahisi zaidi kukupokea unapotaka kurudi. Sawa, kwa sababu anasema huyu ana mtaji wa watu huyu ana mtaji. Lakini sidhani kama mazingira yatakuwa hayo hayo kama ukaamua kuenda upinzani alafu ukapigwa vibaya sana tena ukagaragazwa vibaya zaidi. Nadhani inakuwa ni aibu mara mbili. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hiki, kwa mwaka huu, kwa uchaguzi wa 2025, nadhani watu watagugumia kimya kimya tu. Watagugumia kimya kimya na kujaribu kujipanga kwa ajili ya kipindi kijacho. Lakini of course labda matumaini ambayo watu wanaweza kupata ni kwamba huu ni mchakato wa awali tu.
Ambao sio kwamba ni dhahiri kwamba ungewafanya waweze labda pengine kushinda. Unaweza kukuta labda pengine mtu ambaye amekatwa leo ni kwamba jimboni wamemchoka, akubali kabisa, na ndio maana ripoti zake sio nzuri, sawa eh? Kwa hiyo hata angeenda kwenye kura za maoni labda pengine hata angeaibika tu. Unajua, unaweza ukabaki na hapo ukasema labda pengine chama kimeniondoa, ukabaki kidogo ukasema nimeonewa, lakini wajumbe wakikushughulikia wanakutengenezea mazingira magumu zaidi.
Wajumbe wakakushughulikia, hauna pa kushika.
Yeah.
Msonga, tukiangalia majina ambayo sasa yamepenya, tunatarajia mchuano wa namna gani kwenye kura za maoni mbele ya wajumbe?
Kwa kweli naona kwamba hasa katika majimbo kwa mfano ya miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, mtifuano kwa kweli utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu ni maeneo ambayo yana idadi kubwa kwanza ya wajumbe wenyewe kulingana na idadi ya watu, lakini pia hata majina ya waliojitokeza mengi yanaonekana ni majina ya watu ambao wamejipanga kwa ajili ya kuwania hizi nafasi. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba haitakuwa jambo jepesi, kwa maana ya kwamba kulingana na jinsi walivyojipanga hawa watu, hata na wajumbe ambao ni wengi katika majimbo hayo, itakuwa ni piga ni kupige hali ya juu sana. Hiki ndicho ambacho tunatarajia kukiona, kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo watu wataweza kuwashawishi hao wajumbe, lakini pia namna ambavyo wajumbe wenyewe watakavyokuwa wamehamasika na kuweza kuchukua hatua za kuamua kwamba kura zao wazielekeze kwa nani. Na hii itakuwa inatoa picha kwamba hata wale ambao watakaokuwa wamepata idadi kubwa ya kura kutoka kwa wajumbe, pengine ndio watu ambao wanaweza pia wakatoa ushindani mkubwa endapo wataidhinishwa na vikao vya juu vya kimaamuzi wakati wa uchaguzi utakapokuwa umefika. Kwa hiyo picha halisi itaanza kuonekana katika kura hizi ambazo zitakazokwenda kupigwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwa wote ambao wamefanikiwa kuvuka angalau hii hatua ya awali ya kupendekezwa kupelekwa katika mbele ya wajumbe kwa ajili ya kupigiwa kura, unaona kabisa kwamba wengi wanasema walau sasa wamepata matumaini ya kusema kwamba tunaweza tukafanya. Na kama tunaweza tukafanya, ina maana kila mmoja hivi sasa ataanza kujipanga kikamilifu. Na hapa kwenye kujipanga kikamilifu ndipo ambapo tunaona kwamba mchuano utakapozidi kuwa mkubwa na pengine joto la kisiasa nalo litazidi kupanda. Kuna watu walikuwa wanadhani kwamba labda pengine kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuto kuwepo katika kinyang'anyiro hichi kunaweza kufanya kwamba labda pengine michakato hii ikawa kama imepooza hivi, lakini hali inaonekana ni tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba bado inaonekana kwamba ile hamasa na hamu kwa watu kuweza kushiriki matukio ya uchaguzi kama haya bado ipo, na ndio maana unaona ufuatiliaji wa wananchi wa kawaida bado umekuwa ni wa kiwango cha juu sana, na hii pia inawapa hamasa hawa wenye kutia nia kwa ajili ya kuziomba hizi nafasi kwa sasa walio ndani ya Chama cha Mapinduzi kujua kwamba wanayo dhamana kubwa ambao wanaielekea. Lakini pia tunaamini hata vyama vya upinzani na wao pia wamekuwa wakijipanga kimkakati tena vizuri zaidi, hasa wakiwafuatilia hawa ambao wameshatangulizwa mbele na Chama cha Mapinduzi, kwa kuona kwamba kama kundi lenyewe ndio hili, kama watu wenyewe ndio hawa, tutaweza vipi kukabiliana nao? Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaona kabisa kwamba kuna watu tayari wameshaanza kuwafanyia uchambuzi wa kina, kuona umahiri wao, udhaifu wao uko maeneo gani na maeneo gani wanaweza wakayatumia baadaye. Kwa hiyo unaweza kiujumla wake ni kwamba hamasa yenyewe ya uchaguzi natarajia pia itaendelea kuwa ni kubwa sana kutokana na mchuano utakavyokuwa mkali katika kura hizi ambazo zitakwenda kupigwa na wajumbe, na uidhinishaji utakapofanyika, basi na vyama vingine na vyenyewe vitapata nafasi nzuri zaidi ya kujipanga kuweza kukabiliana na wenzao kutoka katika Chama cha Mapinduzi.
Wakati wetu umetukimbia sana Dr. Mbunda. Nimekuona mjadala sehemu moja huko mitandaoni, wanasema kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni huu ambao ni kinyang'anyiro ambacho kinaendelea ndani ya CCM.
Naam.
Wakishakamilisha, wakishapata wakwao, wanaamini huko mbele hakuna msukosuko ama shughuli nzito namna hiyo. Kiuchambuzi unaona namna hiyo?
Naam, chaguzi zilizofanyika miaka ya nyuma, tuchukulie kwa mfano mwaka 2015, sehemu za mijini, yani nazungumzia majiji Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha, na hata Iringa, ni maeneo ambayo yani unaweza ukateuliwa lakini usiapishwe. Unaweza ukapata uteuzi wa chama lakini usije ukaapishwa kuwa mbunge. Sawa, ilikuwa ni wazi kabisa. Lakini kwenye maeneo ya ile mikoa ya pembezoni, ulikuwa mtu akishapata uteuzi ana uhakika kabisa kwamba anaweza akaenda kuapishwa. Kwa hiyo na kimsingi Mchakato wa kiuchaguzi, yani ushindani na mapambano hasa yalikuwa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Lakini nakubaliana na hao wanaodhani kwamba mwaka huu hata mijini sasa naamini kabisa kwamba ushindani utakuwa mdogo sana, yani wa vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo bado uchaguzi, yani ushindani halisi kwenye uchaguzi huu ni huu uchaguzi wa ndani ambao unaendelea kufanyika hapa. Na ndio maana unagundua wale labda pengine wabunge sitting MPs au wabunge ambao sasa ambao wanamaliza muda wao, wengine hata labda pengine mawaziri na manaibu waziri bado hawako, wanaona kama hawajajishika vizuri. Hawajajishika vizuri na wanadhani kwamba labda pengine akikosea step labda anaweza kujitukia ameangushwa kwenye kura za maoni. Of course tunajua labda pengine kura za maoni hazitaamua, na ndio maana zinaitwa kura za maoni, hazitaamua moja kwa moja nani anapewa ile nafasi ya
Dhamana.
Ya kubeba bendera.
kupeperusha bendera. Lakini ukishaangusha kwenye kura za maoni, nadhani hata wewe mwenyewe inabidi tu yani ustaafu, useme bwana, nimepigwa kwenye kura za maoni, nimruhusu mtu aliyeongoza aendelee akapeperusha bendera ya chama.
Upige hesabu vizuri. Na maneno kwake Dr. Richard Mbunda, mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye tumekuwa naye kwenye UCHANGANUZI hii leo, lakini pia tumekuwa naye Said Msonga ambaye pia naye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, na kwa nukta ndio nafikia tamati ya UCHANGANUZI leo. Tulikuwa tukitupia macho mjadala ambao unaendelea baada ya kutajwa kwa majina watia nia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, orodha ambayo imetolewa na CPA Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi. Na sasa mjadala umekuwa ni majina ambayo yametolewa, nani ameanguka, kwa nini ameanguka, huyu kwa nini hayupo, na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kushuhudia mjadala zaidi hadi pale ambako kura ya maoni itakapoanza siku ya tarehe 4. Nakumbuka kuanzia kesho tarehe 30 sasa wataanza kwenda majimboni kujitambulisha, maanake pia na kujinadi kabla ya kinyang'anyiro chenyewe. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema na panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwaheri.